Zake, voice note zake, anahitaji dawa ya daktari. Ni maisha ya mtu iko at risk. That's why nimekuja hapa. Tulikuwa hapa jana usiku. Secretary anafanya hapa ndani, ndio tunafanya kazi ndani. She needs to take a shot. Yeah? Ana need kwenda kwa hospitali adungue sindano.
Na mtazamaji, unafahamu kwamba Jimmy Wanjigi ambaye anawania kiti cha urais hapa 254 aliweza kukamatwa na maafisa wa usalama, na ambaye unamuona akihojiana na waandishi wa habari ni Eric Omondi ama ni comedian Eric Omondi ambaye unafahamu kwamba amekuwa mtu ama miongoni ya watu ambao wana campaign kwa wanakampenia Jimmy Wanjigi sana. Na Eric Omondi anasema kwamba Jimmy Wanjigi kuna dawa ambayo anahitaji kudungwa ama kuna sindano ambayo anahitaji kudungwa, na ndio maana amekuja kumuona, lakini anasema kwamba wamezuiwa kuingia ndani. Na ukiangalia baadhi, kuna watu wachache ambao wako hapo nje ama wanasema kwamba watu ambao wako ndani hawataki kutoa any order ama hawataki mtu yoyote ambaye aingie aonane na Jimmy Wanjigi. Na Eric Omondi amesema kwamba pia wameweza kuwauliza kama wanaweza kubali lawyer haongee nao, lakini wamekataa katakata na wakasema kwamba hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia ndani kuongea na Jimmy Wanjigi. Na Eric Omondi anasema kwamba tu anataka ili amewajaribu kuwajulisha kwamba kuna dawa ambayo Jimmy Wanjigi anafaa kupata, lakini hawajaweza kumsikiza. Na sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na haya, unaweza tuambia hapo katika comment section. What do you guys think about the police?